Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Yaani hicho ndio kikubwa. Kwanza tunatakiwa tumshukuru Mungu. Sawa, kupata alama tatu tofauti na tumetoka hapa tumepata alama moja. Lakini kwanza tumepata alama tatu. Mambo mengine ni kurekebisha tu. Sawa, benchi letu la ufundi wanatakiwa wajirekebishe. Sawa, hii masuala ya kujaribu jaribu watu, hii Simba sio timu ya kujaribu watu. Yaani tunawaambia kabisa. Sisi tunaumia, tunapoteza gharama kubwa. Tumetoka tulikotoka mpaka hapa tumefika. Gari tu peke yake tumepakia watu 20, gari ni 300,000. Umeelewa? Tiketi zenyewe tunafanya kusumbuka na mfumo. Kwa hiyo tunakuja hapa sisi tunapoteza gharama zetu. Sisi hatujui bure. Umeelewa? Habari ya kuja hapa tunatoka na kigoli kimoja hapa hatuitaki. Umeelewa? Ni afadhali ionekane kabisa tunatoka na goli moja, lakini kwa sababu gani? Lakini tunaona kabisa benchi la ufundi ndio limetuangusha. Asitujaribie mchezaji. Umeelewa? Yaani mwalimu asijaribie mchezaji. Umeona mchezaji huyu ameshashindikana, achana naye akae benchi. Kwani wachezaji wangapi wanakaa benchi? Umeelewa? Wanakaa benchi kina Dunia Azadi huko. Umeelewa? Mchezaji kama hatoi kile kitu kinachotakiwa kipatikane, anatakiwa akae benchi. Anaweza akajirekebisha kupitia benchi. Lakini kila mechi akicheza na mashabiki sisi tunamshangilia. Shida ndio inakuwa iko hapo. Kwa hiyo anaona anapatia. Umeelewa? Yaani sisi watu wa Simba tunakuwa kama comedy. Tunaleta comedy kwenye mpira. Lakini hii comedy itakuja kutuponza. Leo hii mechi ilikuwa inaisha sare. Mwalimu alitaki riski mechi na Pamba. Mechi na Pamba tayari unaenda tuko 9. Unamtoa mtu unamuingiza tena Doumbia. Watu wanashangilia. Ukisema wewe unaonekana wewe mbaya. Tusiangalie huyu mchezaji ameletwa na nani. Tunachotakiwa tuiangalie maslahi ya timu. Si umeelewa? Yaani inatia uchungu, sisi tunaumia. Tunapoteza vyetu. Leo mimi hii 70,000 niloitumia kwa familia yangu ingekula siku ngapi? Lakini unakuja hapa unakuta mchezaji sawa anacheza anavyocheza, sisi tuna kazi yetu kushangilia. Lakini mwisho wa siku ingetoka sare, sasa tulikuwa tunatafutana huku mbali kilomita karibu na 40 huko. Umeelewa? Unaweza gari usilione huko. Sawa. Lakini mwisho wa siku benchi la ufundi linatuangusha. Viongozi wanatakiwa waongee na mwalimu wao. Sawa, habari ya kutujaribia wachezaji hatutaki. Hii sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji.
Ni mchezaji gani ambaye unaona
Doumbia. Umeelewa? Sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji. Kashapewa mechi 4 zimemshinda kutupa kitu chochote, akae benchi. Tuanze na Mpanzu. Hii mechi kipindi cha kwanza kama angeanza Mpanzu tusingekuwa tunaongea habari ya goli moja hapo.
Na Doumbia akiwepo.
Umeelewa? Si umeelewa?
Kwamba
Tusige kwa tunazungumza swala goli moja hapa. Umeelewa? Yaani shida, unajua mechi inapoanza dakika 45 za kwanza ndio dakika za kutafuta magoli. Timu inakuwa Coast walikuwa wana relax, walikuwa wanajiamini wanaweza kucheza na Simba, wakawa wanafunguka. Umeelewa? Lakini kipindi cha pili umeona walivyocheza game tight. Ina maana wote wakawa wanacheza na wachezaji 8 nyuma. Wameacha watu wawili mbele. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wanazuia, ndio maana walikuwa wanacheza low block. Matokeo yake low block inakuwa ngumu kuifungua. Umeelewa? Na marefa wetu hawa sio marefa ambao wanaweza kufanya nini? Wakakupa kitu chochote. Tumeiona penalti ile. Penalti ya wazi kabisa. Kashafunika. Lakini amekuja amefanya, amefosiwa, ameitwa, ameenda akuja amefanya nini? Amekataa. Sasa tungekuwa tujapata lile goli. Hebu angalia beki Tule ndo anaenda kufunga goli. Fuadi anafanya kitu gani? Kwa mwalimu afadhali aanze na nani? Mechi dakika 45 za kwanza tumepiga mechi na ni kona 15. Hakuna hata kichwa kimoja kilichoenda hata kugonga besela pale. Umeelewa? Kwa hiyo dakika 45 za kwanza ndio zitakuwa sisi tupate goli zaidi ya mbili. Umeelewa? Lakini yote inasababishwa na benchi la ufundi. Kama yeye anafosiwa sawa na viongozi kwamba lazima mpange ule mtu au mkataba wake unazungumza lazima acheze, mkataba huu hatutaki. Umeelewa? Ni afadhali akae benchi ajifunze kupitia benchi, lakini sio kujifunza kupitia kwenye pichi. Hii sio timu ya kuja kufanya nini, ya kutafuta experience kwa wachezaji. Umeelewa? Sisi tunachohitaji, tunahitaji mtu ambaye tayari ana experience aje kutupa kitu ndani ya nini? Ndani ya timu. Lakini kikubwa leo tungefanya masiala, hii mechi ilikuwa inaisha sare. Umeelewa?
Ni bora kocha akaanza na force number 9.
Yaani afadhali aanze na post namba 4, tushaona namba 9 hatuna. Sasa una post nini? Kwani mwaka jana tulicheza na nani?
Ismail Mgunda aliingia dakika za
Ismaili Mgunda kaingia, Ismaili Mgunda alichelewa kujiunga na timu. Bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu, na ndio maana mwalimu anaona ni afadhali aanze na nani? Aanze na Doumbia. Sasa ni afadhali akae na huyo Doumbia nje, tuanze na Mpanzu. Mpanzu angeanza hii mechi. Yaani mimi nakwambia tumekosa kabisa, ilikuwa goli 3 kipindi cha kwanza. Lakini nafasi nyingi zimekuwa created, na ni kutokana na uzembe wa pale mbele tumeshindwa kupata nini magoli. Kwanza ni mzito. Sijamwona hata mpira mmoja aje achukue pembeni. Tulikuwa na Chris Bushimba Muga anakwenda pembeni, Kagera alikuwa anakwenda pembeni kulia, wanaingia ndani kina John Bocco, wote walikuwa wanacheza hivyo. Namba 9 lazima uende wide, kushoto au kulia.
Lakini namba 9 umekaa katikati tu. Tumia basi mwili wako vizuri, hata vichwa kupiga inashindikana.
Pengine Ismail Mgunda sasa na namba 9 ameanza kucheza. Ni mchezaji wa namna gani umemuona binafsi?
Mgunda kwa nilivyomwangalia dakika 10 alizoingia hizi za mwisho, tachi yake ya mwisho ndio alompa Mpanzu, ndio aloenda kufanya nini, ndio kusababisha penalti.
Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa anacheza, anakuja, anafungua, anafanya nini? Anafunguka. Ndio namba 9 tunazozihitaji. Hebu kama anaweza anataka kuicheza na typical namba 9, afadhali aanze na Mgunda, lakini sio Doumbia. Asitotee comedy, yani hatuhitaji comedy kwenye timu yetu. Unaelewa?
Kilichomkera ni kuondoka na alama moja au Doumbia peke yake?
Hapana.
Amini kuondoka na goli moja au Doumbia peke yake.
Goli moja ni ushindi, isipokuwa tunaangalia kile kilichopatikana hapa ndani. Si umeelewa? Namba 9 alikuwa anaikaba timu. Si umeelewa? Namba 9 ndio anaikaba nini? Anaikaba timu. Sawa. Sisi hatuangalii mchezaji amekaba amesajiliwa na nani wala na tunachoangalia anatupa nini kwenye pitch basi. Simba sio timu ya kufanya nini, ya kusajili nini, ya kujaribisha wachezaji.
Sawa sawa. Bwana Chilambo umeona man of the match.
Chilambo mimi nilitarajia kwa leo kwa kazi aliyofanya. Hata kuanzia tangu tuko mechi na Singida.
Mechi na Singida.
Sawa, Chilambo anacheza, alicheza upande wa kushoto, mechi ya Singida alicheza kushikilia. Lakini alikuwa anacheza kama namba 6, tulikuwa tunacheza namba 3. Leo alikuwa amecheza upande wa kushoto, lakini alikuwa anacheza kama namba ngapi? Namba 6. Yaani leo amefanya kazi mbili kwa moja. Sawa, alikuwa kama Kagoma afu alikuwa kama nani? Kama Mligo au kama Kibabage. Kwa kazi zote mbili alizifanya kwa wakati. Kwa amecheza namba 3 at the same time amecheza kama namba 6. Yule dogo kwa mzee amestahili kupata man of the match.
Amestahili.
Na acha wana Simba wamjaza mahela.
Mfumo wa mwalimu unauonaje? Leo namuona Chilambo ndani.
Chilambo leo namba 3 kulikuwa hakuna mtu. Na ndio maana akamweka kwa sababu yule ni volatile, ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza nini, anacheza kulia. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza namba zote. Lakini namba 2 yake au ukimwona Chilambo anatumika namba 2 au namba 3, basi ujue anaongeza idadi ya viungo katikati. Yaani anapocheza ni sawa sawa kama anapocheza Chris Mudau au yule Modiba wa nini wa Mamelodi Sundowns. Huwa wanacheza kama namba 2 wakiwa wanatumika kama nini, kama viungo. Alafu mabeki watatu wanakuwa nyuma. Kwa hiyo ndio mfumo anaocheza nani, anacheza mwalimu. Ule ni mpira wa South Africa. Anacheza vizuri, yuko vizuri.
Kuna combination ya Oura, Libasse na Mpanzu unaiona?
Yuko vizuri. Yaani Ahoua Mpanzu na nani na Libasse. Ndio maana nikakwambia kama tungelipata timu, yani typical namba 9 kweli kweli, Simba ingekuwa ni timu ambayo inaogopeka sana.
Walishaji wapo, walaji hawapo.
Walishaji wapo nani na mlaji hayupo.
Bwana, mechi za kwanza mmeondoka na red card.
Lakini walishaji wapo.
Leo mmeondoka salama.
Da bwana, leo tunashukuru. Yaani leo mimi sasa hivi hapa naenda kula chips na kidali, leo hatujapata red card. Ingawa ilikuwa inatunyemelea, yaani kama kuna mpango maalum wa kile kidude kutupa red card. Sema leo mwalimu mwamuzi ameona aibu. Akatoa kadi ya njano kama unakumbuka.
Kwamba leo tunataka kula chips.
Sasa kweli wewe unatamani kwamba kweli ni kweli yule mwamuzi alienda kuangalia kwa ajili ya kutoa nani yellow card. Sema mwamuzi wa leo kaona aibu. Na leo tungezaa nayo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia ile ilikuwa inatakiwa itoke red card. Lakini tunashukuru Mungu leo tumemaliza salama, tumetoka bila nini, bila red card.
Unaenda kula chips.
Leo naenda kula chips na kidali, hatujapata red card.
Shukrani sana.
Asante sana.